Ni mchezo pia huo, kuua wanyama ovyo ni game. Mimi na wewe, hata yule mnyama tuliohalalishiwa kuwa ni chakula, unaambiwa umhurumie huyo mnyama. Na hili natilia mkazo kwa sababu ya wale ambao wanasema dini ya Uislamu huwa dinu damawi, ni dini ambayo inayopenda kumwaga damu. Tunawaambia wasikie kuwa dini ya Uislamu inaheshimu mpaka damu ya mnyama. Wacha damu ya binadamu, hata damu ya mnyama. Katika Uislamu mnyama hadhulumiwi. Na tunajua kuna kisa cha mwanamke ambaye alipata pepo kwa sababu ya alimnywesha mbwa maji, na kuna mwingine ameingia motoni kwa sababu ya kumfungia paka, hakumpa chakula akafa, ikawa ni sababu ya yeye kuingia motoni. Kwa hivyo dinul Islam yarham hata alhayawanat, mpaka wanyama dini ya Kiislamu inahurumia. Bado hata mazingira, the environment, Uislamu unatufundisha kaifa nataamal ma albia. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anapotueleza vifungu vya iman, anatuambia wa imatatul adha ani tariq sadaqa, hata kuondoa kitu chenye kuudhi njiani. Kwa mwingine ataona ni mambo ya manispaa ya usafi, mimi na wewe sadaqa, tunaandikiwa kuwa ni sadaqa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonya, akasema amelaniwa yule mwenye kwenda kukidhi haja yake mahala ambapo watu wanapitia, au mahala ambapo pana maji, chemichemi ya maji, au kwenye kivuli cha watu. Huo ndio Uislamu ndugu zangu. Alaqatuka maa rabbik, uhusiano wako na Mola wako. Alaqatuka maa nnas, uhusiano wako na watu wote. Alaqatuka maa almuslimin, uhusiano wako na Waislamu. Alaqatuka maa usratik, na familia yako. Alaqatuka ma sairi makhluqatillah, wa alaqatuka maa albia. Huo ndio Uislamu, nidhamu kamili ya maisha yatakayotufaa hapa duniani na kesho akhira. Na hilo nalitilia mkazo, atawazun ambayo iko ndani ya Uislamu, balance. Hajakwambia jitoe roho yako kwa sababu ya akhira, na hajakwambia uza akhira yako kwa sababu ya dunia. Wabtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, tafuta darul akhirah, tafuta janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, lakini usisahau fungu lako hapa. Na ndio sababu tunainua mikono tunasema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Na hili ni muhimu, tunalizungumzia wakati ambapo watu wanaambiwa kama wanataka pepo, kama wanataka kukutana na Mwenyezi Mungu, basi wajitoe roho zao ndio wakutane na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ulimwengu sio chochote, sio kitu. Sisi tunawaambia kama Waislamu, ad-dunya lana wal akhira lana. Dunia hii Mwenyezi Mungu ametuumbia tuishi hapa duniani, tutumie neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupa hapa duniani tukitafuta dar al-akhira. Hakadha dinuna. Tunalizungumza hili wakati ambapo makundi yanajitokeza na yanadai kuwa ni mwongozo wa kidini, kuambia watu achaneni na dunia, tufuateni akhira. Kwa hivyo Uislamu unatupa tawazun, balance baina ya dunia wal akhira, kwa sababu mimi sikujileta hapa duniani, Allah subhanahu wa ta'ala ndio amenileta hapa duniani na akaniumba na baadhi ya mahitaji ambayo ninahitaji. Sikujiumba na kujipa hayo mahitaji, na akanipa mwongozo, hayo mahitaji ni nitaweza kuyatimiza vipi? Na ndio sababu sisi katika Uislamu mwenye kupotea ni labda yule mwenye kutaka kupotea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivi hivi, ametuumba akatuleta ulimwenguni na akatumbia vyote vilivyoko kwenye ulimwengu, lakini kwa rahma yake akatuletea mwongozo. Alif Lam Mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ili usipotee katika huu ulimwengu.